Kwanza kama Ngasa TV tunashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo pengine ukiangalia mazingira ambayo tunakutana nayo mara nyingi ni mazingira ya bungeni, lakini leo tunakutana sehemu tofauti ambapo tumeshazoea kukuona. Pengine kuna watu wanahitaji kujua, wengine walikuwa hawafahamu pia nje ya bunge kwamba mheshimiwa labda yuko na kampuni yake ambayo inafahamika kama Ruby, lakini sasa tunaangalia leo tumekuja mpaka mgodini. Wapo watu wanataka kufahamu biashara pengine ya madini au uchimbaji wa madini ulianza lini, na pengine kwa tafsiri ya moja kwa moja pengine hata changamoto pia zile ambazo ulishapitia au unazipitia mpaka sasa ambapo unaendelea kumiliki kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya madini, lakini kubwa zaidi madini ambayo yako katika mgodi wako ni madini ambayo ni hadimu na ni muhimu pia, ambayo ukizingatia kwa upatikanaji wake mwingi unapatikana hapa ambapo wewe upo ndani ya mgodi wako.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga, lakini kama umetangulia kusema ni kwamba pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Ruby International Limited inayojihusisha na shughuli za uchimbaji na ununuzi wa madini Tanzania. Shughuli za uchimbaji nimeanza kama miaka 8-10 iliyopita. Haikuwa rahisi mpaka kufikia hapa tulipo, kwa sababu tulianza kwa udogo sana, na si tu kwamba nilianza kwenye shughuli ya uchimbaji, ni kwamba nilianza kwenye shughuli ya ununuzi na uuzaji mdogo mdogo, kwa maana kwa jina la tulilozoeleka tunaita broker. Kwa tulianza kwenye ubroker na mtaji mdogo mdogo, tukaenda tukawa tunazunguka huku na kule. Na mimi ni mzaliwa wa jimbo la Ulanga, kwa maana mimi ni mamangu ni Mpogoro, babangu ni alikuwa na asili ya Kihindi, japo ametangulia mbele za haki. Lakini baada ya hapo ina maana sasa huku mimi ni nyumbani. Kwa hiyo baada ya kuwa madini nilianzia kufanya kazi ya madini nikiwa hapa, lakini baadaye nilikuwa naweza kutoka kwenda sehemu nyingine. Tumezunguka maeneo mbalimbali, tumeenda Zambia, Kongo, Msumbiji, na bahati nzuri au mbaya sisi ambao tunafanya hii kazi ya mawe tumekuwa kama familia. Sasa hizi ukisikia kuna madini yametoka sehemu fulani, ni kwamba mnaweza kukutana wale wale ambao mnafahamiana. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa Msumbiji miaka mingi kidogo iliyopita, na ndiko ambako nilipatia mtaji wa kuja kuwekeza, kwa sababu nilikuwa naamini watu wanachimba, lakini sisi kule tumeenda kutafuta pesa. Baada ya kutafuta pesa kuliko kuziacha kule, tukarudisha huku nyumbani ili tuweze kuchimba madini ambayo mimi nilikuwa naamini kwamba madini ambayo ni adimu kama ulivyokuwa umesema, lakini pia demand yake ni kubwa duniani. Kwa hiyo nikawa nimewekeza taratibu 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 kwa uchache sana, sio sasa hivi kama unavyoona nguvu imekuwa kubwa. Lakini kitu ambacho nimependa zaidi kufanya hii kazi ni kwamba ni kazi ambayo naipenda kwa sababu naifanya kutoka moyoni, yani passion kabisa. Kwa hiyo nikifika hapa nikiona mashine zinaunguruma, watu wanafanya kazi, yani mimi na enjoy. Kwa hiyo nafanya kazi ambayo naipenda. Kwa hiyo tulianza muda mrefu, kwa changamoto zilikuwa nyingi, tulipitana na vitu vingi sana. Labda tunaweza tukaongea siku nyingine ikiwa kama interview kule nilikotokea, lakini kikubwa watu wanataka kujua kwamba haya ni madini aina gani na pia yanachimbwaje, kama ambavyo mmepita mmeona, nyinyi mnaweza mkaielezea. Lakini haya madini yanaitwa spinel na yanapatikana katika nchi tatu tofauti. Nchi ya kwanza ni Burma, nchi ya pili ni Vietnam kwenye milima ya Tajikistan, lakini nchi ya tatu ni Tanzania. Lakini niwaambie tu wa Tanzania kwamba madini haya kwa wingi yanatoka Tanzania, na hususan kwenye migodi hii ya Ipanko, kwenye kata ya Ipanko, kwenye jimbo la Ulanga.
Okay.
Yeah.
Sawa. Maisha ya migodi, unapozungumzia mtu akisikia tu kwamba Mheshimiwa Salim yeye anajihusisha na masuala ya migodi, anaweza akajiuliza namna gani vile ambavyo anakuangalia ukiwa bungeni na pia ukiwa mgodini. Lakini bahati nzuri zaidi Ngasa TV tulivyotembelea tukaona vile ambavyo wanawajibika. Pengine kuna watu yani ni ngumu kumwambia mtu kwamba mheshimiwa anaingia anajishughulisha pamoja na masuala mengine ya ndani ya mgodi. Sasa kiurahisi kuna vijana ambao pengine wanahisi wenyewe hawawezi kutokana labda na vile vitu ambavyo hata wako navyo au wana uoga fulani hivi, pengine hata wapo ambao wana wadhifa wanashindwa kuingia. Wewe unaonekana kuwa mfano mzuri zaidi kwa watu ambao unaweza uka inspire kwa hichi ambacho unakifanya. Kuna vijana muda huu wanakuangalia, wanatamani kufika kama wewe ulipo pasi na kukata tamaa.
Kwanza mimi niseme tu kwamba mimi nimekwambia hii kazi mimi naifanya kama passion. Yaani naipenda. Na hakuna neno mbaya kwa kijana, hususan wanaume, kwa sababu hii kazi imeonekana kama ni kazi ambayo inaweza kufanywa na wanaume peke yake. Na hata ukienda kwenye migodi, kwenye mashimo, utakuta hamna mwanamke, wengi ni wanaume. Hakuna neno baya kwa mwanaume kama neno siwezi.
Ukisema uwezi, ndio maana unakumbuka kuna kipindi Juma Nature aliimbaga, kwani wao waweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Kwa hiyo ina maana kwamba mwanaume kusema uwezi pia ni sio swala zuri sana. Lakini pia mimi ni ambacho najivunia pia kwamba naweza kufiti sehemu yoyote. Nitapokusema sasa hivi ni mbunge, nafanya shughuli ya kuwakilisha wananchi na kuwa mbunge. Nikisema sasa hivi niko kwenye kufanya shughuli zangu binafsi, hususan hii ya uchimbaji na kuwa mchimbaji, nasahau kabisa swala la ubunge. Na nikiwa kwenye shughuli za kuwakilisha wananchi nasahau uchimbaji, nafanya shughuli za wananchi. Kwa yoyote anaweza kufanya, kwa sababu mimi sijazaliwa na hii kazi na siwezi kusema mimi ni mzee, bado umri wangu unaruhusu kuendelea kufanya kazi, na vijana wengi wako mijini. Hii ni kazi kama kazi zingine. Na kikubwa ambacho nilikuwa nakiona nilichojifunza miaka kama 10 hivi iliyopita, kazi ya madini ilikuwa inaonekana si kazi ya kufanya. Yaani ukimwambia mtu unafanya kazi ya madini unakuona wewe mshenzi, tapeli, mshirikina. Lakini hizi kazi ni kama kazi zingine tu ambazo watu wanafanya. Kwa hiyo mimi niwashauri tu vijana, hizi ni kazi ya kufanya. Na mimi mheshimiwa mbunge, lakini unanikuta niko kwenye mashimo, ina maana sasa hata wao pia wanaweza wakafanya. Kwa hiyo mimi niwahusie tu waje huko, sisi tunawahitaji sana, waje wapambane. Okay. Kwanza niseme tu mimi maisha ambayo naishi na wananchi wangu nimeanza kuyaishi kabla sijawa mbunge, wala sikuaga na ndoto ya kuwa mbunge kabisa. Lakini baadaye nilishawishika kufanya hivyo, lakini pia kwa kushawishiwa na kutakwa na wananchi kutaka kuwa mbunge, lakini kwanza wao walianza kunufaika na kama CEO wa kampuni ya Ruby International, na saizi wanazidi kwa sababu sasa nimekuwa mbunge wao na nawawakilisha wao. Kwa hiyo inapaswa kutatua kero zingine, kama ambavyo nafikiri mmekuja kwenye kipindi kizuri sana, tumetembea, nafikiri tutatembea pia kwenye matamasha. Nina tamasha langu la kumpongeza mama ambalo nasema aliko mama Ulanga tupo, lakini alipo Salimu Almasi na Mama Samia yupo, na Mama Samia alipo mbunge yupo. Kwa hiyo tunaendelea kuzunguka na unajaribu kujionea yani ni vitu gani ambavyo tunafanya, kwanza vile ambavyo nafanya binafsi kwa ajili ya kumsupport mama, lakini vile ambavyo najaribu kupigania kuhakikisha kwamba kwenye hii miaka yangu mitano nataka kuacha legacy kwa kile ambacho nimedhamiria kufanya. Kwa hiyo mimi niseme wananchi wa Ulanga wameanza kunufaika nikiwa kama CEO kabla sijawa mbunge. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ni ongezeko ya mazao yale ambayo wao waliyapanda.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umezungumzia matamasha ambayo unayafanya na tumeshuhudia mawili na pia alikuwa live kupitia Ngasa TV kuhusiana na hichi ambacho umeamua kukifanya, kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Pengine katika ubunge ambao umeshautumikia mpaka sasa, vitu vingi sana ambavyo umekwisha kwenda kuvifanya ndani ya jimbo, changamoto kubwa au ni kitu gani kikubwa ambacho mpaka sasa pengine ulitamani ukifanye, lakini inahitajika kidogo nguvu ya Mheshimiwa Rais ili kuweza kuwanufaisha wananchi wa jimbo la Ulanga?
Kwanza tukumbuke kwamba jimbo hili la Ulanga liko mwishoni kabisa wa mkoa wa Morogoro. Ukiacha jimbo hili unakuja jimbo lingine la jirani yangu ambaye mbunge wake ni Antipas Mgungusi, liko jimbo la Malinyi. Sisi ni majimbo ambayo yako mwishoni kabisa. Kwa hiyo inafika wakati pia kupata huduma zile kabisa zilizokamilika kutoka kwenye serikali kuu kidogo inatuia ugumu. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unaona nikiwa nazungumza na wananchi wangu, jambo kubwa ambalo wanalimisi, wanatamani mimi mbunge wao niende nikalipiganie nilifanye, ni kuhakikisha kwamba barabara yetu ya kutoka Kilombero, yani kwa maana ya kutoka Ifakara mpaka Ulanga kwa kiwango cha lami ni kilomita 67 na ishafanyia upembuzi yakinifu. Hiyo kiukweli kabisa tunahitaji nguvu ya rais na nguvu ya serikali kuu. Lakini pia tuna barabara yetu kwa ajili ya kufungua mkoa wa Morogoro kuunganisha na mikoa ya kusini, barabara ya kutoka Mahenge kwenda kutokea Liwale, ina maana tutaenda kuunganisha barabara utaenda kuunganisha mikoa ya Lindi, Mtwara, unaweza ukapita kwenda Songea. Vile ndio unaweza kuona ni jinsi gani huu mkoa wa Morogoro unaweza kufunguka. Lakini sio barabara hiyo tu, kuna barabara nyingine inapita kwenye jimbo la jirani yangu ambayo inatokea kutoka kwenye jimbo langu inakatiza jimbo la Malinyi kwenda kutokea Songea. Lakini hiyo tunashukuru kwenye bajeti iliyopita imetangazwa na sasa hivi imetangazwa kutafuta mkandarasi, na maana tunaamini tunaenda kuisha. Pia ni jambo kubwa sana. Lakini ukipitia kwenye jimbo la Ifakara la jirani yangu pia ndugu yangu Wasenga, kuna barabara inaenda kupita kutokea kwenye jimbo inapita kwenye jimbo la Kunambi kwa maana ni Mlimba, inaenda kutokea Njombe. Kwa hii ni mipango ambayo tumejiwekea wabunge wa ukanda huu pia tuhakikishe barabara hizi zinaanza Kufunguka ni jambo kubwa ambalo Mama Samia atakuwa ametufanyia watu wa mkoa wa Morogoro, kufungua mkoa wa Morogoro.
Okay. Tarehe 23 kuna tamasha ambalo linafanyika la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Ni mwendelezo wa yale matamasha ambayo tayari umekwisha kwenda kuyafanya ndani ya jimbo lako. Wananchi wa Ulanga pamoja na watazamaji wa Ngasa TV wanatamani kujua kwa nini unampongeza Rais Samia. Wapo ambao wanauelewa huo juu ya ambacho anakifanya Mheshimiwa Rais, lakini kuna watu pia ambao wanatamani kujua sababu kubwa za Mheshimiwa SALIMU ALMAS, kwa nini ameamua kufanya hivyo.
Aseme nikianza kuelezea mambo yaliyofanyika tangu Mama Samia Suluhu Hassan ameingia kwenye urais, interview itakuwa ndefu sana, labda nitazungumza machache sana. Kiukweli cha kwanza ambacho mimi nitazungumzia ni kwamba bajeti yetu, kwa sababu hizi barabara zetu tunazoziona huku ni nadra kuona lami, sawa eh? Lakini wananchi wa jimbo hili natamani hata hizo barabara za changarawe hizo ziwe zinapitika masika na kiangazi, kwa sababu kuna kipindi miaka iliyopita unakuta kabisa barabara haipitiki masika kabisa, lakini sasa hivi bajeti yetu ya TARURA, bajeti ya TANROADS imeongezeka, barabara zetu kwa 80% zinapitika mpaka masika na kiangazi. Japo watu wanashindwa kuelewa kwa sababu wengi unakuta hawaishi maisha yetu sisi. Unakuta watu wako nje ya Dar es Salaam, wanatoka mkoa jimbo la Ulanga, lakini wanaishi mikoa mingine. Wao ni rahisi sana kuongea kusema lami lami lami, ni kwa vile labda mtu ana gari lake anashindwa kufika, lakini wananchi wa jimbo la Ulanga kwanza wanachotamani kuona kwanza barabara zao zinapitika masika na kiangazi. La pili, tuje tuhakikishe wanapata lami kwenye hizo barabara. Lakini kipindi ambacho serikali iko kwenye michakato ili wapate lami, lakini barabara ziwe zinapitika, hilo jambo moja. Lakini tumepata kwenye jimbo langu mimi nimepata vituo vya afya viwili. Kuna tarafa ambazo zilikuwa hazina vituo vya afya, tumepata vituo viwili vyenye thamani ya milioni 500 500, na hizo vituo vya afya vinajengwa. Tumepata zahanati, tumepata shule, tumepata majengo ya madarasa. Lakini mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nasomesha watoto wa kutoka form 4 kwenda 5 na 6 kwa gharama zangu kutoka ofisi ya mbunge. Mama Samia amesema elimu bure kuanzia nursery mpaka form 6. Yani hayo yenyewe pia yananitosha mimi kumpongeza Mama Samia. Yani sina kinyongo na yeye, na nimwambie tu kwamba jimbo la Ulanga ni salama mwaka 2025, asihangaike, mimi nitapambana na wananchi wangu, tuko sawa kabisa.
Okay. 90% ya wananchi wanaamini kile ambacho wanakifanya. Cha kumalizia kwa wananchi wako wa jimbo la Ulanga na Watanzania kwa ujumla.
Mimi niwaambie tu wananchi, bahati nzuri na nyinyi mmetembea kwenye baadhi ya matamasha, mmeona jinsi ambavyo naishi na wananchi wangu na wana imani kubwa sana kutoka kwangu. Niwaambie tu waendelee kuwa na subira, muda bado tunao, tutahakikisha hizi changamoto zinaenda kutatuliwa, lakini pia wasisahau tarehe 23 mwezi wa 8 ni sensa, ni lazima wananchi wangu wote waende wakahesabiwa, kwa sababu sio mimi, Rais Samia Suluhu Hassan anataka kujua kwamba lina watu wangapi ili aweze kutapanga bajeti vizuri ya kuja kutuhudumia sisi. Lakini hata mimi natamani kujua ninaposema naenda kijiji fulani, najua kijiji hichi kina watu wangapi, lakini pia hao watu ni nini wanahitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba changamoto walionayo inatatuliwa. Hayo ndio ambayo napenda kuwahusia, lakini pia niwaambie tu kwamba nawapenda sana.
Asante sana.
Asante.